Umewahi kuona mtu anaenda kuzima moto katika nyumba ya jirani huku nyumba yake nayo inateketea kwa moto? Hii kauli inaenda kumfata Irene katika maisha yake ya ndoa, yeye na Mdeme katika mapambano ya hapa na pale. Sasa tunatazama Irene amekwenda na ndugu zake kwa lengo la kupigania mapenzi ya Vai na Manyanya, huku sasa ameacha ndoa yake inateketea bila yeye kujua. Wakati ameondoka, tunatazama Mdeme bana ameingiza mwanamke katika ile nyumba, na yule mwanamke ni yule yule ambaye alimleta kama mfanyakazi. Sasa wanakula raha kwa muda huu hapa, huku akizungumza maneno ya kimapenzi. Kwa hiyo sasa Irene hatambui kama nyumba yake inateketea, huku akipambana kuzima nyumba ya jirani yake. Sasa tunatazama Mdeme mapenzi ya moto kwelikweli, kwa sababu huyu mwamba huwa ana vitu vyake kama vile anavyosemaga. Sasa wakati akizungumza na yule mwanamke anaonekana kuwa na furaha, huku akisema kwamba natamani hata yule mwanamke abaki huko huko milele, sitamani hata kumwona, huku akionyesha kabisa kwamba kwa sasa anafurahia penzi la huyo binti. Baadaye yule binti anakwenda kumwambia kwamba unaonaje kwamba uweze kumwacha mke wako, lakini Mdeme akaenda kumwambia kwamba yule mwanamke ni mtu hatari sana, nikisema kwamba nimwache basi tambua tutapelekana paka mahakamani na baadaye sasa tutakwenda kugawana mali, na mimi sitamani kuanza upya. Kwa hiyo tunatazama Mdeme ameanza mahusiano ya waziwazi katika nyumba yake, huku akiwa hana wasiwasi kwa maana kwamba tayari mke wake hayupo. Sasa hawa dada watatu kumbe nao wana siri nzito, ni kwamba sisi tunamfahamu Irene. Irene bana, tunafahamu matukio yake, pia ni mtu msaliti katika ndoa yake. Tukumbuke alionekana kutembea na mwanaume mwingine tofauti na Mdeme, lakini sasa tunakwenda kupata siri za wote watatu, ni kwamba hawa wote ni wahuni katika ndoa zao, hawajatulia. Wakati wakipata chakula, tunatazama dada mkubwa anamwagiza Meli. Huyu Meli ni mdogo katika wote. Sasa anaambiwa aende kuleta sukari. Wakati anaagizwa alikwenda kukatana kusema kwamba wote kwa sasa ni watu wazima na kila mtu anamiliki ndoa yake na anaiendesha ndoa yake, hivyo kila mtu ni mtu mzima. Hayo mambo ya kizamani siyahitaji. Baadaye tunatazama dada yake akalopoka neno baya juu ya Meli na kumwambia kwamba ndoa gani ambayo unaizungumzia? Ndoa yenyewe ni miezi mitatu tu unakwenda kuipoteza. Baadaye sasa Meli anaonekana akizungumza maneno ya shari kwa dada zake na kuambia kwamba nyinyi wote ni sawa na mimi, kwa sababu wote sisi ni malaya, wote tunatoka nje za ndoa zetu, na ndio maana hata hawa waliotuoa wametukuta wote tumeshaanza kutembea kilomita mbele, kwa maana kwamba wao hawakukutwa wakiwa bikra. Baadaye anakwenda kusema kwamba ni bora dada yangu Vai, yeye alikutwa akiwa safi kabisa na yeye ndiye ambaye anaweza kuzungumza, lakini wote hapa sisi hatukuwa vizuri, kwa maana kwamba wote ni tuna tabia mbaya. Sasa tunatazama hii siri inakwenda kuonekana. Je, hawa ni watu sahihi kwenda kumshauri Vai katika ndoa yake? Sasa tunatambua kumbe wote sio watu sahihi katika maisha ya Vai, japokuwa ni ndugu zake, lakini kwenye swala zima la kwenda kushupalia katika ndoa ya mwingine, hiyo nayo ni changamoto, kwa sababu wao wameacha ndoa zao na bado hawatambui ndoa zao zitakuwa katika hali gani. Sasa tunatazama wote wako katika nyumba ya Manyanya. Sasa tunatazama kwa upande wa Manyanya, yeye mapenzi ni ya moto. Manyanya mpaka sasa yeye katika mapenzi yake anaonekana akiwa na Mati wakitekenyana hapa na pale, kwa sababu ni muda wa kupeana raha. Wakati Mati anawashwa mgongoni, tunatazama Manyanya akimsaidia Mati kumtekenya fulani hivi, kwa maana kwamba akimkuna, lakini mkuno wenyewe ni ule wa kimahaba, huku unatekenyeka huku unakunwa. Kwa hiyo moja kwa moja tunatazama Kathe anakwenda kuingia kwa lengo kubwa la kumwambia Mati kwamba kuna yule ambaye huwa anawatengenezea kucha amerudi. Wakati anamwambia kuhusiana na hilo swala, Manyanya alionekana kunyong'onyea. Mati alionekana kufurahia swala zima la kwenda kutengeneza kucha. Sasa Mati wanaambizana na Kathe kwamba waende pale saluni ili waende kutengenezwa kucha. Baadaye Manyanya anaombwa, lakini anasema sawa tu, lakini kwa shingo upande. Baadaye Kathe anaenda kuchukua vitu ili watoke. Anarudi ndani, anakutana na Manyanya akiwa anamsugua mke wake kwa lengo kubwa la kwenda kumpaka pia na rangi. Sasa tunatazama Manyanya akifanya shughuli ya kumsugua mke wake miguu na kumsaidia swala zima la kusugua kucha. Baadaye sasa tunatazama Kathe akitokwa na macho kwa kile ambacho kinaendelea, na baadaye Manyanya anakwenda kumwambia Kathe, mimi hapa sina pesa keshi, hivyo na kuomba uende ukanichukulie vitu ambavyo vinastahili kufanyiwa hapa, uniletee rangi. Baadaye tunaona Mati akimwambia naomba uniletee rangi nyeupe. Huku tunatazama sasa Mati akifurahi kwa kile ambacho anafanyiwa na Manyanya. Sasa huku kwa Kathe akionekana hana furaha, na tunatazama sasa Manyanya akizidi kuzungumza maneno mazuri kwenda kwa Mati na kumwambia kwamba mimi kiukweli siwezi kuruhusu mpenzi wangu ashikwe na mwanaume mwingine, kwa sababu sihitaji mtu yoyote apate furaha kupitia mwili wako, mimi tu ndiye ninayestahili. Sasa tunatazama akimshikashika akamwambia, hivi kweli unakuwa unafanyiwa hivi? Aisee, mimi siwezi kukubali. Akaendelea kumtekenya huku wakiwa wanacheka, kwa maana kwamba hicho kitu cha kumpelekea miguu mtu mwingine anaona si vyema sana. Huku sasa tukaenda kutazama kwa upande wa Mudi na Cindy. Hawa bana bado mapenzi yao yako katika danger, yako katika hatari kwamba yanaweza kuvunjika muda wowote. Wakati Mudi anatoka katika pilika zake akiwa amelewa, anakutana na mke wake amesimama akiwa na hasira, anakwenda kumwambia kwamba Mudi, naomba taraka yangu, huku Cindy akiwa ameshika daftari na kalamu, kwa maana kwamba anahitaji sana hiyo taraka ili aendelee na maisha mengine. Lakini Mudi alihisi kama vile wanataniana, yeye akaenda kupeleka utani na kumwambia, natambua mke wangu vitu vingi ambavyo umevimisi, hivyo nitakwenda kuvifanya siku ya leo. Najua kabisa umekumbuka wali na maharage na pia umemisi kutomasotomaswa, kushikashikwa. Baadaye sasa tunatazama Mudi anamsogelea Cindy kwa lengo la kumkumbatia, lakini kitu ambacho kinakwenda kumtokea ni bonge moja la kofi. Anakwenda kupigwa kofi ili apate kuzinduka kwa kile ambacho anakiwaza, na baadaye anamwambia kwamba nahitaji taraka yangu. Kiukweli Mudi alitokwa na macho kwa kile ambacho amekipata kutoka kwa Cindy. Aise, movie ni ya moto. Tukumbuke kuwatendea yaliyo mema wapenzi wetu ili waweze kutambua uwepo wetu. Basi kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, tambua sisi tunachimba, tunakupa ujumbe wa siku. Gonga katika kibatani kilichoandikwa subscribe chini ya video hii, kigonge tu hicho, basi utakuwa wa kwanza kupata movie zote. Karibu sana na asante.